Yes, bwana, huu hali gani mwana michezo wetu wa channel ya Yanga Habari TZ. Bwana, muda huu tunakuangazia usajili mbalimbali ambao umeweza kufanywa na klabu ya Young Africans. Bwana, mara baada ya kuweza kumtangaza rasmi kabisa mchezaji Wata Player. Bwana, huu ni usajili mpya ambao klabu ya Young Africans wameweza kuufanya kabla ya kuweza kumaliza sajili zao bwana, kwa ajili ya kuelekea msimu huu mpya wa 2026 2027. Bwana, huu ndio usajili ambao Young Africans wameweza kuukamilisha. Bwana, nini maoni yako sako shabiki wa Young Africans juu ya taarifa hizi za usajili pamoja na tetesi ambazo zinaendelea kujiri ndani ya masaa 24? Bwana, hakikisha una subscribe channel yetu ili usiweze kupitwa na taarifa mbalimbali za usajili pamoja na tetesi. Bwana, kwa wewe tayari umeshaweza kusubscribe, basi tunabudi kushukuru na kusema asante kwa kuwa nasi na uendelee kusalia nasi ndani ya masaa 24, basi tutaweza kukujuza kile kilicho bora kutoka kwenye channel yako pendwa kabisa ya Yanga Habari TZ. Bwana, muda huu tunakusogezea usajili ambao klabu ya Young Africans umeweza kutangaza. Ni mchezaji rasmi wa klabu ya Young Africans ambaye ameweza kusajiliwa bwana hivi karibuni. Huyu ni Wata Player, bwana, ni kiungo mkabaji ambaye ameweza kusajiliwa na klabu hii ya Young Africans. Bwana, nini maoni yako sasa kwa wewe shabiki wa klabu ya Young Africans juu ya taarifa hizi? Bwana, hakikisha unagusa maneno aliweza kuandikwa subscribe ili usiweze kupitwa na taarifa zetu mbalimbali za usajili pamoja na tetesi ambazo tunaendelea kuziachia ndani ya masaa 24 kutoka la kupendwa kabisa ya Yanga Habari TZ. Bwana, kwa wewe shabiki wa klabu ya Young Africans, nini maoni yako juu ya usajili wa Wata Player ambaye ameweza kuimbwa kwa muda kwa siku kadhaa na klabu ya Young Africans mpaka hatimaye wameshaweza kumalizana na mchezaji huyu na tayari ameshaweza kuwa ni mali halali kabisa ya klabu ya Young Africans. Bwana, msimu huu tutaweza kuona mengi juu ya sajili hizi pale ligi itakapoweza kuanza. Bwana, Yanga amesajili bila kusahau wapinzani wao na wao vile vile wameweza kusajili. Bwana, ligi itakapoweza kuanza, basi hapo ndipo tutatizama maudambu kama yote ya wachezaji wenye profile ya hali ya juu ambao wameweza kusajiliwa na klabu hii ya Young Africans. Bwana, vyuma vya kimataifa ambavyo vimeweza kutambulishwa hivi karibuni na klabu ya Young Africans. Bwana, akiwepo mchezaji kutoka pale Mamelodi Sundowns. Bwana, kuna usajili huu mwingine wa Wata Player, bila kusahau na sajili mbalimbali ambayo klabu ya Young Africans imeweza kufanya sajili hizo. Kwa hivyo mashabiki wengi wa klabu ya Young Africans wanatamani kuona ligi inaanza hata sasa ili waweze kutizama sajili ambazo wameweza kusajili kwenye dirisha hili la usajili kuelekea michuano mbalimbali ambayo klabu ya Young Africans inajihusisha nayo, hasa NBC Premier League, bila kusahau klabu bingwa barani Afrika. Huko ndiko klabu ya Yanga imeweza kuwekeza nguvu kubwa kwa ajili ya michuano hiyo, na mpaka hivi sasa tayari wameweza kusajili bwana mashine za kazi za Kiafrika ambazo zitakuja kuisaidia klabu hii ya Young Africans. Wana wachezaji wa kimataifa hao ndio wakina Wata Player, ndio ambaye ametoka nje huku anakuja hapa Tanzania kuweza kuja kuisaidia klabu ya Young Africans iweze kupeperusha bendera yake kwenye michuano ya CAF Champions League. Bwana, hii ni Yanga Habari TZ ndio inaweza kusogezea taarifa hizi motomoto za usajili pamoja na tetesi. Bwana, ili usiweze kupitwa na taarifa mbalimbali, basi usisahau kusubscribe channel yetu ili usiweze kupitwa na taarifa hizi za usajili pamoja na tetesi ambazo tunaendelea kuziachia ndani ya masaa 24. Bwana, kwa wewe ambaye bado kabisa, basi gusa maneno hayo yaliweza kuandika subscribe ili usiweze kupitwa na mambo motomoto ya usajili ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Tanzania, hasa kwenye klabu ya Young Africans. Bwana, kwa wewe ambaye tayari umeshaanza kusubscribe, basi tunabudi kushukuru na kusema asante kwa kuwa nasi na uendelee kusalia nasi ndani ya masaa 24. Basi wewe uliweza kusubscribe channel yetu ndio utakuwa mtu wetu wa kwanza kabisa kupata notification za kazi zetu pale zitakapoweza kutoka kuhusiana na masuala ya usajili pamoja na tetesi za usajili ambazo zinaendelea kujiri ndani ya masaa 24 kutoka channel kupendwa kabisa ya Yanga Habari TZ. Na muda wote kuanzia sasa bwana, kuna chuma kipya tena kingine kinakwenda kutambulishwa na wananchi. Kweli mwaka huu da Young Africans wameweza kufanya maamuzi magumu kwa ajili ya kupeperusha timu yao kimataifa. Bwana, haya yote yameweza kusikika na rais wa klabu hiyo ya Young Africans. Bwana huyu ni Engineer Hersi akiweza kuthibitisha kwa sajili hizi ambazo Young Africans ameweza kuzifanya, basi ni sajili za kufanya klabu hii iweze kupambana hasa kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na ikiwezekana basi hata kombe waweze kulibakiza hapa nchini Tanzania. Na hii ndio rekodi ambayo anaitafuta rais wa klabu hii ya Young Africans Engineer Hersi. Bwana, je, litawezekana hili swala ambalo Engineer Hersi ameweza kulithibitisha? Bwana, baki na sisi na hakikishe unagusa maneno aliweza kuandika subscribe ili usiweze kupitwa na update mbalimbali za usajili pamoja na tetesi ambazo tunaendelea kuziachia ndani ya masaa 24 kutoka channel yako pendwa kabisa ya Yanga Habari ya TZ. Bwana, ni deal done ndizo ambazo zinaweza kutawala kwa hivi sasa. Bwana, Yanga msimu huu kweli wameweza kuwasha moto kwenye swala la usajili, na usajili ambao umekamilika muda huu ni usajili huu ambao tumeweza kusogezea hapa wa Water Player.